Naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo inawasaidia watu wengi sana katika platform hii ya YouTube, watu ambao wamebadilisha maisha yao kwa kiasi kikubwa sana katika maeneo ya mahusiano, ndoa, familia, malezi na hata maendeleo ya mtu binafsi katika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama hujawahi kusubscribe channel hii, basi bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kubadilisha maisha yako na kuwa mwana familia katika familia hii kubwa. Tunapoza kiu na maji ya Kilimanjaro. Leo natamani nikupe topic inayosema ili kupona mnapoachana. Jiulize haya matatu. Ili kupona mnapoachana. Nimekutana na watu wengi sana ambao mahusiano yao yaliyumba, yalifikia tamati, yalifikia mwisho. Ni ndoa pia kafikia mwisho, alafu wakachana, wengine kwa kutengana kawaida, wengine kwa divorce kabisa, talaka. Sasa baada ya hapo maisha yaliyofuatia yakawa changamoto kubwa katika namna gani una cope, namna gani unaishi baada, namna gani unaenda na maisha baada ya kutengana au baada ya kuachana. Sasa viko vitu vingi natamani nikusaidie hapa, lakini naomba nianze na kukupa maswali matatu unayotakiwa kujiuliza ili uweze kupona mnapoachana. Kwa sababu kumbuka, iwe ndoa ilikuwa ni ndoa changa au ni ya kati au imekaa muda mrefu au ni mahusiano hamjaingia kwenye ndoa lakini ulimpenda, ulifikiri mngeoana lakini ikavunjika au mahusiano yakafa. Maisha hayana budi kusonga, maisha hayana budi kuendelea. Maisha yako hayana budi kuendelea mbele, kwa sababu iko siku utapenda mwingine, iko siku utaolewa, iko siku hutaolewa, iko siku utaoa au unaweza usiolewe au usioe, lakini ukawa kwenye mahusiano namna moja au nyingine. Unaendaje kwenye haya mahusiano yatakayofuatia ufanikiwe wakati maumivu yako au hujamove kutoka kwenye yale mahusiano uliokuwa nayo kule nyuma? Sasa haya maswali yatakusaidia kupona. Swali la kwanza ambalo natamani ujiulize, je, unakataa ukweli wa kilichotokea? Unakataa ukweli kwa sababu wengine unakataa kilichotokea, yaani kama vile hakijatokea, kinapopita kwenye akili yako unakifuta kama unafukuza nzi. Uko kwenye stage inaitwa denial. Una hofu kuumia, kwa hiyo unakataa kukubali hiyo hali ili usiumie. Unakataa kukubali kwamba umeachwa ili usiumie. Unakataa kukubali kwamba mpenzi wako kaondoka ili usiumie. Unakataa kukubali ukweli ya kwamba ndoa yenu haipo tena ili usiumie. Kwa hiyo unaficha kule kuumia au unalinda kujiumia, unajidefend kwa kukataa uhalisi, kwa kukataa kilichotokea. Hiyo ni stage inaitwa denial. Hutopona mpaka utoke kwenye hiyo hatua. Hakuna kitakachobadilika mpaka utoke kwenye hiyo hatua. Haijalishi umekaa muda gani, hutopona mpaka ubadilishe au utoke kwenye hiyo hatua ya denial. Swala la pili la kujiuliza, je, unajaribu kuepuka kukabiliana na uhalisia? Sasa hii sio denial. Denial unakataa ukweli. Hapa unajaribu kuepuka kilichotokea, unajaribu kuepuka uhalisia. Yaani upo na unaujua uhalisia upo, au ukatai, lakini unajaribu kuepuka, unajaribu ule uhalisia usikujie wewe, unajaribu kujificha uso wako usiuone huo uhalisia. Ndio upo, unajua upo, lakini unajaribu kuuficha uso wako usione huo uhalisia. Kwa maana nyingine unakwepa kusonga mbele. Yaani kwa sababu unajua nikisonga mbele nitaonekana kweli nimeacha, kweli nimeacha, kweli imeisha. Kwa unakwepa huo uhalisia. Sasa hapa unakwepa vipi? Wako watu ambao wanachagua kujificha kwenye watu. Yaani unajiingiza kwenye Instagram, kwenye kuposti sana, kwenye selfie nyingi, kwenye masafari, kwenye mashosti na mashostito na marafiki kila siku, kunywa nao na vitu kama hivyo, kwa sababu unakwepa uhalisia. Lakini wengine wanajificha kwenye matukio, wanakuwa watu wa party, wanakuwa watu wa matukio. Tumeandaa hichi, tumeandaa kile, tumeandaa hichi, tumeandaa kile, matukio na matukio. Kumbe ni kwa sababu anakwepa ili asije akatazama uhalisia kwamba ndoa imekufa au maisha yamekwisha au nashindwa kumove on kwa sababu mahusiano yame. Acha kukwepa uhalisia au kukabiliana na uhalisia uliopo. Swali la tatu la kujiuliza, je, unawaza kuanzisha mahusiano mengine? Wengine Hutoka upone kwa sababu unafikiria kwamba kwa sababu nimeachwa, kwa sababu nimeacha, kwa sababu mahusiano yangu yameisha, akilini mwangu kinaambia nitafute mtu mwingine hapa wa kukava, nimekata mti na panda mti. Naomba nikwambie huponi. Nimeona watu ambao wamemove kwenda kwa ndoa nyingine, watu wamemove kwenda kwa mwanamke mwingine, watu wamemove haraka kwenda kwa mwanaume mwingine, wakifikiri akipanda mti kutoka na uliokatwa atapona mapema. Wamezaa mpaka watoto, lakini moyoni ile emotional connection bado ipo na inawatesa. Usifikiri ya kwamba kwenda kuanzisha mahusiano mengine utakuponyesha haraka na kutakuletea ahueni mapema. Kama unawaza hilo jambo, fahamu kabisa kwamba kupona kwako kutachelewa. Na kama uko tayari kujishughulikia kwanza upone ndio uanzishe mahusiano mengine, fahamu kabisa kupona kwako kunaweza kukawa rahisi. Ili kupona kwa urahisi na haraka mnapoachana, jiulize haya mambo matatu, yatakusaidia sana katika kupona. Usifanye makosa waliofanya watu wengi, na usifanye makosa tuliowahi kufanya huko nyuma. Najiandaa kwa Ndoa ni kitabu changu kipya ambacho kinaletwa kwako mkononi mwako ndani ya masaa 24 kokote uliko Tanzania kwa shilingi 18,000 peke yake. Kinapatikana kwa ukipiga namba hizi hapa chini, utaletewa moja kwa moja ulipo. Lakini kama wewe ni mwanandoa, basi hichi hapa. Yamkini mmeachana, yamkini mmetengana na umebaki na watoto mmoja au wawili, as a single parent, malezi yenye tija kwa kila mzazi anayejali. Shilingi 15,000 utakipata hichi kokote uliko kwa kupiga namba hapa chini. Naitwa Dr. Chris Mauki.